This is Kadala all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Habari za jioni. Hatujapata chakula cha kutosha, tumepata kiasi na hivi tumenunua vichanganyio kiasi. Napo vichanganyio hatujapata vyote kwa sababu upatikanaji wake kidogo haujawa mzuri, tunasubiri pumba. Hapa tulitarajia tupate gunia mbili za pumba ya mahindi na gunia moja ya pumba ya mpunga ili tuichanganye, lakini kwa sababu bado hatuna uhakika kama tutapata kesho lini, tumechukua tu pumba ya mahindi debe 3, alafu tumechukua kudende hii hapa kilo 2, alafu tumechukua mashudu kilo 2, mifupa kilo 1 na chokaa kilo 1. Pumba hii tunayochanganya hapa tumechukua debe 1 ya pumba ya mpunga, alafu debe 2 ya pumba ya mahindi. Kwa kawaida unachukua nusu ya ile pumba ya mpunga inakuwa nusu ya ile nzima ya pumba ya mahindi. Kama pumba ya mahindi una debe 10, basi ya mpunga utachanganyia debe 5. Kama una debe 20 pumba ya mahindi, basi ya mpunga utaweka debe 10, iwe nusu yake. Tunaweka pumba ya mpunga kwa sababu ina vichengachenga kidogo kwa mbali hivi, lakini kazi yake kubwa ni kupunguza mafuta kwa mfugo, awe ng'ombe, nguruwe, mbuzi, kuku, tunapunguza mafuta. Na hawa ni Sasso, wakizidi uzito watashindwa kutembea baadaye. Kwa hiyo inabidi waende asti asti, lakini pia watashindwa kutaga. So hapa tuna hivi vichache kama ambavyo nimevisema, ndio viko hapa. Leo tutaanza kuchanganyia hivi tuone leo wataenjoy vipi kile chakula, na tutaweka na chumvi kiasi. Tukipata chumvi ya nguruka ile ni nzuri zaidi, lakini kwa sababu tumekosa chumvi ya nguruka, ndio maana nikasema hapa kwenye vichanganyio kuna vitu vingine bado vimekosekana pamoja na hiyo chumvi ya nguruka. Chumvi fulani hivi ni kali sana, ina visamaki samaki fulani hivi ya njano hivi. Kwa hiyo tumeikosa nayo, tutaitafuta. Tukishaipata basi tutakuletea pia. Kwa hiyo kwa leo sasa tutawaanzishia kwa namna hii. Tunaelewana? Uduvi huu hauko uduvi pure, umechanganywa na kudende. Unaweza kuona Wamechanganya na kudende. Watu wa pwani mnajua kudende. Okay? Kwa hiyo tutaendelea na kuchanganya. Kaka weka hapo. Acha niweke chumvi kiasi. Tunaweka chumvi ili kupata ladha, kuku apate ladha, kwa sababu ametoka kwenye ladha ya vichanganyio ya special ya kiwandani. Kwa hiyo lazima tuwawekee ladha. Weka hivi hivi, lete. Unaona ninavyomwaga mimi? Mwaga hivi, usimwage yote katikati tu. Fanya chap chap sasa, fanya chap chap. Haya, chukua yote, chukua nyingine. Hiyo ni kudende jamani, mnaiona eh? Hapa pia hatuna supa kuku, kuku wetu hajaanza kutaga. Wewe kule unapeleka wapi sasa kule? Weka mashudu, weka mashudu, weka vitu vingine kwanza, afu utafagia hapo. Kwani wewe uoni au? Chap chap, mwaga juu juu humo, usimwage pembeni, mwaga humo juu juu. Sio katikati. Weka chapu, weka chapu, weka chapu, changanya hapo. Wewe na ukiambia ushike kamera shida, ukiambia uchanganye napo shida. Unakanyaga chakula hicho, unajua hutaki kukanyaga chakula hicho. Nimekuelekeza vizuri, zoezi dogo tu linakusumbua hapa. Zungusha, zungusha kote kote. Kama ambavyo unaona hapa tunaweka sasa huu mchanganyiko wetu. Niko na wanafunzi hapa, majeshi yangu yako shuleni hapa, majeshi yangu yako vizuri kweli kweli. Sasa wengine wageni hawa ni shida hapa, mchaka mchaka tu. Unaona? Tia chap, tia chap, changanya bwana, tia chapu, acha kulemba hapo. Haya, anza kuchanganya, anza kuchanganya. Kuchanganya kwake sasa, kuchanganya kwake sasa. Mwelekeze Baisha anapochanganya.
Kama simenti vile wewe.
Hey. Achote aweke upande huu, achote aweke huko, aweke huko. Mwelekeze kwanza. Kusanya sasa huko uliko mwaga mwaga huko. Mbona unashangaa tena unakanyaga chakula cha kuku hapa? Sogeza haraka chote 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 chote. Kwenye miguu yako huko. Ha.
Toa mifuko.
Takiwa ukimalize chote hivi afu ndio ukirudishe hivi.
Toa mifuko hiyo. Toa.
Unaona tunavyokichanganya, unaona kinabadilika rangi akiwi na rangi ile ya kwanza ya pumba. Kwa hiyo hii michanganyiko hii unapochanganya baadaye inakuja kuibadilisha rangi ya pumba. Utaona rangi ya pumba iko tofauti na ile rangi yake ya awali. Kwa kubadilika huko rangi hiyo, maana yake vile vichanganyio vitakuwa vinaonekana. Kwa hiyo ukiona vichanganyio vyako vinaonekana vizuri kwenye chakula chako, huo mchanganyiko unatosha sana, unakuwa mzuri kabisa. Na hata kuku akienda kula, wewe mwenyewe unakuwa na uhakika kwamba mpata chakula cha maana. Yuko. Chukua hii, chukua irudisha kule hii. Umemwona wangu alivyofanya? Weka juu, unaweka juu. Makubwa. Chukua hii hapa, weka juu kwanza. Hii hapa weka juu. Kuna uduvi mwingi umeufikia hapo. Pandisha juu kabisa. Unauona huo? Bombo. We, simama hapa, chota hii, ilete huku, ilete huku, ilete kama anko alivyokuwa anafanya. Wewe unachanganyaje hivyo sasa utatufanya tukeshe hapa? Rusha huku. Mbona hii umeiacha, umeifukia hii? Lete huku. Mbona hiyo hapo unaifukia hii, hujaichota hii kupandisha juu? Yote hiyo hapo chota hiyo. Unachota kidogo kidogo kwa awamu mpaka unamaliza. Unarudisha tena upande wa pili hivyo hivyo mpaka chakula kinachanganyika vizuri. Weka juu juu kwenye muinuko hivyo kusudi vichanganyio vishuke kote kote. Chota hii hapa, chota hii hapa, hii hapa ilete huku, hii chota ianzie hapa. Ilete huku yote mpaka chini. Chota mpaka ya chini. Weka juu, weka juu, weka juu. Mpaka hii huku, mpaka hii huku haijachanganywa hii. Endelea, endelea, mimi nakusubiri wewe. Hii huku, hii huku, hii huku. Unaona viewers, kwa hiyo ukiangalia hapa unaona kwa mbali kuna vitu vinaonekana. Baraka, chota chapu, weka juu. Hiyo speed mbona sio nzito? Unaona vinaonekana, lakini pia hata mashudu unaona kuna vipunje vyeusi vyeusi vinaonekana. Chota kuanzia chini, usikimbilie mlima. Chota kuanzia chini kidogo kidogo, kidogo kidogo, unapandisha juu, kidogo kidogo unapandisha juu. Kwa kazi. Chota chapu, pandisha juu, chota chapu, pandisha juu. Unaipandisha juu, unahakikisha inashuka pande zote za huko. Ndio inachanganyika vizuri. Chota pumba ya kutosha. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hapa unaona hivi vitu hivi. Unaviona hivi vitu hivi. Na mashudu pia unayaona, unaona meusi meusi, unaona punje. Hapa kwa sababu ni kamera, lakini ukisogea hapa nilipo mimi unaona kabisa kuna huu weusi weusi wa pumba. Kwa hiyo hapo ndo tunakuwa tayari tumemaliza mchanganyiko wetu na tunawapelekea wale jamaa kupata msosi mpya. Pandisha juu, chota chote mpaka kile pale. Chota chota chota. Hicho hapo, chota hicho. Chota chini, chota chota. Pandisha juu. Kwa leo watapata chakula hiki, alafu tuone wataenjoy, tuone watakifurahia hiki chakula. Alafu Mungu akitujalia kesho tukapata mzigo mkubwa, basi tutawaletea somo zima kesho. Leo niko na mwanafunzi hapa, hajawahi kufanya hii kitu, kwa hiyo ni mchaka mchaka tu. Na lazima afanye kwa sababu yeye ndo yupo hapa. Majeshi mengine yapo shule, akirudi na yenyewe mzigoni. Wale wameshazoea, huyu ndo hajazoea. Fanya chap sasa, umeshazoea, fanya chap sasa.
Halo.
Chota chap chap.
Salama.
Safi. Chap chap.
Kuna mahindi.
Chap chap.
Nitakuja mpaka nichukue hela mahindi.
Usiiache hii, usiiache, lazima uichote nayo hii.
Eh.
Saizi umeshaweza sasa ufanye chap chap sasa.
Haya sawa. Nataka tena nimpatie hela.
Unaweza ukaona vipunje punje vyeusi unaviona ni vimashudu hivyo, unaona na vidende hivyo. Mtu anauliza kilo ngapi kwa kilo ngapi? Mimi kwa kweli huwa nakadiria tu. Kama hapa mnaona ziko debe tatu, nimeweka kilo 2 mashudu, kilo 2 na kudende, alafu nimeweka na kilo moja moja mifupa, chokaa na hivyo. Kwa hiyo hata hivyo hapa hata tungeweka debe 5, hapa hata tungeweka debe 5 bado kwa kilo 2 za kudende na mashudu bado ingetosha tu. Yaani hapa vimekuwa vingi, usimuona mbadilisha. Kudende zimekuwa nyingi yani hapa hata tungeongeza, hakuna pupa nyingine ya mahindi? Okay. Tungeongeza, lakini kwa sababu ndo tunawabadilishia haina shida. Mambo ndo kama hivi jamani, nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na hivyo. Ciao.